Hii mtu unatoka tu unaacha kuoga basi baada ya kufika mitaulo tena tunaanza kufutia mitisheti kama bachelo. Kwanza simu yangu hii ya nini?
Wewe mbona mwanaume hujiamini wewe?
Wewe unashikashika simu za wanaume kwani hawajakufundisha kwani hakuna wakubwa? Unachezea chezea vitu vya mwanamume, simu, smartphone, unashikashika tu.
Wewe mbona simu yangu maana naomba dakika mpaka kwenye message huko unafuata nini?
Sasa hiyo simu mawasiliano, nafikiri tambo kama hili. Ulifikiri kila mtu anayo kama nywele? Wewe mbona hujakufundisha?
Unifundishe kushika simu? Wewe mbona mwepesi sana, ningeamua kupata siri zako napata vizuri.
Wewe mwanamke vipi? Mpaka nani?
Watu ufute calls sijui message, lakini siri zako napata kwa urahisi.
Mpaka fingerprint nimetoa. Nini?
Ndio. Yule rafiki yako yule Kaboma.
Mavi. Nani?
Yule kazi kuropoka ropoka kila kitu. Why?
Wewe Kaboma unamjua picha wewe.
Muda wote nikijisikia mbona napata.
Wewe Kaboma unamjua picha, hujamjua Kaboma. Mimi ndo namjua Kaboma. Kaboma kakaa Cuba miaka 7. Eti chini chako najipata kila kitu. Mimi sasa Cheusi fungu la dagaa hata yaani fungu la dagaa jingi. Yaani hata Cheusi.
Cheusi upi? Ah, labda photocopy. Cheusi akupe siri zangu mimi? Ah, haiwezi tokea.
Cheusi nikimwambia ataniuliza tu, atakachokifanya ataniuliza tu. Mabwana zake wa hapa au huko kijijini kwao.
Nyo.
Cheusi.
Cheusi mama, yule mwanamke lakini anako koromeo hilo mwanamke yule analo.
Cheusi namjua, yani namjua kama nimemzaa mimi yule namzaa huko na kunywa Fanta.
Hai.
Cheusi anifiche kitu chako wewe?
Nikwambie kitu, tusibishane.
Ah.
Unanielewa? Wewe unasema mimi siwezi kupata siri zako wewe kwa Kaboma.
Cheusi muogo tu kwa 200 ananimwagia siri zako.
Sawa, tusibishane. Tusibishane. Tuone hizo siri zangu utazipatia wapi?
Ndio, tunatakaje?
Tuanzie kwa Kaboma rafiki yako, then tuende kwa Cheusi. Wewe unasema si umesema siri zako siwezi nikazipata mimi?
Tukafanyeje kukaboma? Eh.
Ehe. Twende kwa Kaboma nikapate siri zako. Tuone kama
Yaani naenda kukumwaga, naenda kukuacha huko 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 talaka 7.
nakwambiaje?
Kuanzia wewe makaburi mpaka kijijini kwenu.
Cheusi labda sio Cheusi yule ninayemjua mimi. Labda kama utakuwa umemloga.
Cheusi. Ulipo kanyagi hapa.
Tupo.
Twende. Twende. Sasa kwanza wewe mimi nikwambia.
Twende.
Nani kwanza ndio umevaaje nguo limechanika chanika?
Wewe hayakuhusu. Usingenuna. Sasa unaficha hapo.
Sasa mimi
Mimi shemeji. Shemeji, mambo?
Ah, safi. Mambo vipi?
Shwari mzima.
Ah, mimi mzima kabisa. Vipi, kwema huko nyumbani?
Kwema, ila kuna tatizo kidogo.
Eh.
Yaani Laxy toka jana usiku namtafuta hapatikaniki, usiku wa jana la pale asubuhi simu yake haipatikani. Nikasema sio mbaya niende nikamuulizie kwa shemeji yangu, huenda labda anajua sehemu alipo.
Ah. Sasa wewe shemeji, wewe bwana, mimi nishakwambiaga wewe bwana, asipola nyumbani wewe ndo wasiwasi. Sasa tunaona umekuja na mapresha bure, maskini ya Mungu. Na mimi tu bahati mbaya ambako nilikuwa sina, ningekupigia mapema tu kukupa taarifa tangia jana usiku. Maana yeye simu yake ilikuwa imezima chaji.
Ah, kwamba nilala humu ndani.
Amelala hapa na jana kutwa nzima kulikuwa hamna umeme hapa.
Jamani, akashindwa hata kutumia simu yako.
Yaani simu yangu yake zote zilishachaji. Yaani mimi mwenyewe nimechaji muda si mrefu hapa. Kalala hapa, kaondoka hapa kwenye saa 2:30, maana kapigiwa simu na bosi. Akaambiwa njoo mara moja, kuna kipengele cha kumalizia cha jana. Ndio akatoka hapa akaenda huko. Kwa hiyo sio na wasiwasi, yuko salama kabisa shemeji yangu.
Aya bana shem, mimi nashukuru basi. Nilikuwa tu nimepata wasiwasi, ngoja niende.
Basi sio na wasiwasi.
Aya, asante.
Ulijua na kujiti? Ah, jeuri wana.
Hata sio kunichiti, nikajua labda kuna amepata matatizo tu. Unajua dunia kubwa hii.
Amna. Jeuri aje la kujiti bwana ana. Ana kabisa.
Haya bana shem.
Mbona mwaminifu tu ndugu yangu ule.
Sawa.
Basi shemu haya bwana.
Haya.
Akirudi nyumbani msalimie.
Yaani rafiki yako muongo yule. Sijapata kuona kwenye hii dunia.
kwako kipengele kimeisha kwako.
Twende, lakini mimi rafiki yangu yule namwamini 100%. Haizi fanya chochote.
Jambo langu liko mkononi. Tulia. Shemeji.
Nani?
Nani mimi hapa? Jenga jana sasa hivi tumekuja namba zote tunazopiga na unaziendi.
Hey, Shem.
Ndio.
Mambo.
Mambo mabaya nakwambia, pakake panakalika nje, panatoka nje vumbi.
Ubaya wake nini tena?
Ndani jua kali. Najua basi mimi nishavurugwa ndugu yako.
Ah, kafanya nini tena?
Mimi ndugu yako ananiuliza ananihaliza kilo juu juu utafikiri moto wa kifuu, mimi ananichanganya.
Mmegombana. Ngoja. Hai, imekuwaje tena shemeji yangu? Sikuelewi.
Ndugu yako hajalala nyumbani tangu jana saa 11 hapatikani mpaka saa hizi. Piga piga naye.
Hey! Hey!
Ya nyumbani. Umeenda kwa Juma? Eh?
Juma?
Umeenda kwa Juma muuza maji yule kumwangalia? Ha?
Sasa mbona kwanza mbona unanichanganya Juma gani tena?
Kwanza hapana. Hapana. Jioni kaachiwa geto na dada yake juzi tu, huyu atakuwa kwa Joni amelala.
Wewe unasogeaga kwa vituo. Basi brrrr.
Ha. Na kwa Juma huyu anaendesha matoroli ya maji.
Juma kwanza tuanzie kwa Juma. Juma gani? Nimekwambia tangu jana. Kafanyaje?
Kafanyaje? Shemeji mtu mzima jiongeze, hujanielewa nini hapo?
Mke wangu kwenda kuchukua dereva matoroli ya maji.
Na ndo nakwambieje, na kama sio kwa Juma, Jioni ameachiwa juzi geto na dada yake, huyu yupo kwa Joni. Kalala kwa Joni. Basi mmoja wangu mimi nashangaa unahangaika. Mtu kalala nje, jiongeze, pita upande wa pili.
Eh?
Mimi sina tamba mbamba, mimi ukinigia jela langu tu nikaenda kuna miguu ya kuku, sina hata shida. Nikafunga gari langu mchana. Hata shemeji yangu mimi nafanya tu hivi tu. Sina kasoro yoyote, mtoto wa watu, sio watu.
Sasa yani
Cheusi unanichokonoa, si ndio?
Nakushukuru na kijiti gani?
Hivi hayo maneno ulikuwa
Nye vipi kwanza?
malizeni jambo lenu, tukitoka hapo tuende kwa Juma huko huyo.
Jambo gani? Kwa hiyo wewe mzandiki, mchombea upupu umemkuja na mkeo kuja kunipima imani. Eh?
Oya, naomba mabaunsa wawili waje.
Ha! Basi na mimi nilikuwa nakupima. Kama wewe ulikuja kunipima na mimi nilikuwa nakupima.
Nilikwambia tuanze kwa ndugu yangu. Umesikia ndugu yangu alichokijibu? Sasa angalia shoga yako anachokifanya.
nisije nikapata kesi mimi. Cheusi.
Nipo kwangu.
Ngoja kwanza tuende kwa Juma, nitakuja kuona.
Unanifanyia fujo kwangu, nifanyie fujo kwangu.
Wewe nilikwambia choko choko unazozitafuta hizi. Sasa talaka tatu si mke wangu wewe na makaburi ya kwenu. Wewe twende nipeleke kwa Juma.
Cheusi kweli kunifanyia hivyo?
Wapi?
We, kwa Juma. Shenzi nini?
Kwa Juma na mjomba wake nani?